Kumpoteza baba yangu kipenzi, moyo wangu unaniuma sana.
Kwani nimevumilia vya kutosha kiukweli mama yangu.
Msikilizaji, habari yako popote pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo wa Mungu, mwanakondoo ameshinda. Asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Tuko sehemu ya 7 ya simulizi ya Bibi Alivyonifundisha Uchawi. Naitwa Sumai Salum, ni simulizi yake Zuberi Maruma. Msikilizaji, asante kwa kuendelea kutufuatilia hapa Simulizi Club, lakini ni vizuri pia ukasubscribe, wakumbushe na wengine marafiki wapendao, ndugu jamaa wote, waambie iko channel nzuri na ya kipekee iliyobeba elimu ya ajabu YouTube hapa, inaitwa Simulizi Club. Tunakupenda sana msikilizaji wetu kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu, tena mtu wa nguvu kwetu. Naitwa Sumai Salum, tupo sehemu ya 7. Kiufupi tu, sehemu ya 6 msikilizaji, tuliishia pale ambapo dada Melina bado anaendelea kumsimulia Zuberi yale aliyokumbana nayo katika maisha yake. Melina akiwa katika bifu kubwa na bibi yake. Je, nini ambacho kiliendelea hapa? Tuhitimishe kwa pamoja simulizi hii msikilizaji.
Zuberi, hapa ndipo palipo niumiza mpaka leo hii kwa kile nilichokifanya. Mungu anisamehe.
Dada Melina, kwani kitu gani ulichokifanya? Melina hakujibu kitu, akavuta mafua kisha akaendelea. Basi Zuu, uwezo wa kumfuata bibi na kupambana naye sikuwa nao, hivyo ilikuwa lazima nitumie akili bibi afe. Alikuwa ni kikwazo sana kwangu. Ghafla nikapata wazo bila kufikiria mara mbili athari yake wazo lile. Jamani, nikaona nilitekeleze tu. Nikawafuata wadogo zangu wawili wale wa kike na kuanza kuwapanga. Kwa kipindi hicho wote walikuwa pia hawasomi, wakijishughulisha na kilimo tu, kwani baba alikufa kipindi kibaya mwezi wa 6, hivyo ada ya kuendelea na shule hawakuwa nayo kwa kipindi kile, walikuwa wako form 3. Nikawafuata na kuambia wazi kuwa mbaya wetu ni bibi yetu, ndio kamuua mama na baba. Niliwaambia wazi kwamba bibi ni mchawi na lazima angetuua hadi sisi, na ile situue basi ni lazima tumuue yeye.
Dada Melina, mvuta pumzi tena alafu uachie. Rudia tena. Aya, kunywa maji kidogo. Aya, tuendelee. Uko sawa? Uko sawa? Zuberi msikilizaji akampoza Melina. Melina akaendelea. Niliwapanga wadogo zangu mpaka wakanielewa, tukachukua mapanga, safari ya Makiungu ikafuata. Zuu mdogo wangu, nakumbuka ilikuwa ni mida ya saa 9 jioni. Tulipofika nyumbani kwa bibi nikawaambia wenyewe wakamalize kazi, mimi nikabaki nje kuangalia usalama. Wadogo zangu wakaingia baadaye. Baada ya dakika chache nikasikia kelele za kuomba msaada kwa mbali. Nikaona watu wakiwa wanakuja wakikimbia, nikijua kimenuka, nami nikakimbia kutoka eneo lile. Wadogo zangu walimkatakata bibi mapanga mpaka wakamuua. Wananchi walifika wakakamata mpaka kituoni. Wadogo zangu wakasweka rumande. Mchawi ni mchawi tu Zuberi. Polisi sikuenda kuwacheki wadogo zangu wala mazishi ya bibi sikufika. Wadogo zangu walikubali kuhusika na mauaji kwa kumtuhumu bibi juu mchawi. Walihukumiwa kifungo cha maisha toka mwaka 2005 mpaka sasa sijawaona. Sijui wapo gereza gani.
Baada ya kitambo, msikilizaji, Melina alivyokuwa tena sawa, aliendelea, anasema kwamba aliendelea na uchawi vile vile, akiua na kuwafanyia watu vibaya, mpaka siku moja mchungaji mmoja aitwaye Christopher alipomtembelea pasi na yeye kujua. Ni baada pia ya kupata taarifa zake kwa majirani, alimkemea na kuvunja nguvu zote zile za kipepo. Baada ya hapo akaanza kuhudhuria katika kanisa lake. Yeye ndo alimbadilisha kwa kweli na kumfanya amtambue Mungu, na ndiyo mume wake kwa sasa, na amebahatika kupata watoto wawili mapacha ambao kwa sasa ni wakubwa tu. Zuberi akamuuliza, na vipi kuhusu ile mimba ya kimaajabu? Dada yule anasema alijifungua ila mtoto alitoka akiwa maiti. Kwa nini? Kwa sababu tayari ilikuwa ni sadaka yao. Nimemaliza Zuberi kwa sasa. Mimi nipo ni mama mchungaji, nipo Singida Makiungu, japo sitoeleza sana, ila naomba jamii ijifunze kwa haya yaliyonikuta mimi. Uchawi ni mbaya, nimempoteza mama, baba na hata wadogo zangu. Sijui kama nitawakuja kuwaona tena, ila ile nyumba yetu ya Unyamgupi nimeipangisha. Mimi naishi na mme wangu. Asante Zuberi kwa kunisikiliza na nikupongeze pia kwa kipaji chako ulichonacho. Pole sana dada yangu kwa yote uliokumbana nayo. Kweli ni mazito mazito haswa, ila na imani Mungu amekusamehe. Pia na imani jamii imejifunza na kuelimika na huu mkasa wako. Nilimaliza kwa kumshukuru dada yangu yule, hapo hapo nikakata simu. Msikilizaji, mkasa huu wa bibi aliponifunza uchawi unaishia hapa sehemu ya 7. Nikusihi tu pia na we msikilizaji ambaye upo unatusikiliza na bado uko kwenye imani potofu, imani mbaya. Unapenda kwenda kwa waganga kwa sababu unafanya biashara ili biashara zako ziende. Uko mchungaji au mwinjilisti, mwalimu, shehe, ustadhi, askofu, paroko, lakini bado unakuwa unatamani njia nyingine mbadala ili kusudi uweze kufanikisha mambo yako. Hapana, hiyo sio njia sahihi. Njia sahihi ni kumtegemea Mungu peke yake. Mungu pekee ndo anaweza kukupa eneo ambalo hata wanadamu wengine watabaki wanashangaa. Mungu pekee anaweza akakuinua, kwa sababu yeye anasema kwamba tabia yake ni kumuinua mtu, kumtoa mavumbini mpaka kumketisha mahala pa wakuu, mahala pa wafalme, mahala pa juu. Yeye tu ndo anaweza kuketisha. Na Mungu akikuinua hakuna anayeweza kukushusha. Hata shetani aje na malaika zake na mapembe yake mangapi na macho yake mangapi, hawezi kukushusha. Kwa nini? Mahali alipokuweka ni mahala penye nguvu. Ndio maana kisa hiki kinaonesha kwamba yule bibi yake na Melina hakuweza kumwendea kwa njia ya uchawi, ilibidi amwendee kwa njia ya mwili, ndio maana alifanikiwa. Lakini Mungu akiamua kukulinda hakuna chochote kibaya kitakutokea au kikafanikiwa. Akiruhusu kitokee, basi ameruhusu ili pia watu wengine wajifunze, si ndio? Kwa hiyo nikutie moyo we unayetusikiliza kwamba mtumaini Mungu peke yake ndiye anaweza, anatosha. Lakini pia umetenda dhambi nyingi, ndiyo, umeua, umezini, umesingizia, umekatisha tamaa watu, na sasa unajihukumu kwamba hivi kweli Mungu amenisamehe ile dhambi, niliharibu ujauzito, nilitoa mimba. Lakini kama umeomba toba ya kweli, toba ya kweli, usijute ndani, usifikirie fikirie kwamba yamkini Mungu hajanisamehe, Mungu hajanisamehe. Hapana, Mungu anasema anasamehe, na asamehi tu, anasamehe na anasahau. Kwa hiyo amini kwamba Mungu amesamehe na amefuta hiyo dhambi, tena haijasimama kwa ajili ya kushtakia wewe. Mungu akubariki sana. Umekuwa pamoja nami takriban siku 7 za simulizi hii ya Bibi Aliponifunza Uchawi. Naitwa Sumai Salum, ni simulizi yake Zuberi Maruma. Lakini tutumie ujumbe wako mfupi wa ushauri, maoni kupitia nambari zetu za simu 07 Simulizi Club. Msikilizaji, Mungu akubariki. Kwa heri, tukutane tena kwenye simulizi mpya. Hapa ni Bandika Bandua, Bandika Bandua. Bye bye.